Nasoma kitabu cha Mwanzo 15:12. Mwanzo 15:12. Ndio tangulia kusoma. Neno la Mungu linasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumefika kwenye hii mstari, eh? Tumekielewa hiki kipengele. Sasa kabla ya Abraham kushikwa na hofu, kuwa na usingizi, kuna vitu vilikuwa vinaendelea ndio vikampelekea yeye kupata na hiki kitu. Sasa tuangalie hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye maisha yake mpaka tukafikia hii verse ya 15:12. Kipindi hiki ni Mungu alimtokea Abraham kwenye maono. Na kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea kwenye maisha ya Abraham. Ni kipindi ambacho alienda kumsaidia binamu yake kupigana ile vita, na ni kipindi ambacho alitengana na ndugu yake. Kwa hiyo hakuwa anapitia kipindi kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia, ukisoma 15 mstari wa kwanza, Abrahamu usiogope, mimi Bwana ni ngao yako. Kwa sababu aliona kabisa kwamba Abraham kuna mashaka anayo. Yaani kuna wasiwasi Abrahamu umemuingia kutokana na hivyo vita, kutengana na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda tu unafikia unapata changamoto kama mwanadamu. Unatamani upate neno la faraja. Unatamani mtu hata atokee akuhug, akwambie kwamba Mungu anakupenda. Hicho unachokipitia haukipitii ni milele. Uko kwenye mafundisho utavuka. Ndicho ambacho kwa kipindi hiko Abraham alikuwa anatamani kusikia. Na aliposikia sauti ya Bwana akamwambia, usiogope, mimi ni ngao yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikamtia moyo nani? Nani? Leo. Kwani leo imekandamiza sana swaumu jamani? Tupeane ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maswali ambayo Abraham alikuwa akimuuliza Mungu. Na tunaona katika hayo maono alikuwa akimuuliza Mungu, Mungu anamjibu. Yaani haikuchukua muda mrefu. Conversation yao ilikuwa ni kipindi kifupi sana. Manake Abraham alikuwa ana mahusiano mazuri sana na Mungu. Na ndio maana alikuwa akimwambia anamjibu. Sasa wewe ujipime level yako ya mahusiano yako na Mungu iko wapi? Una asilimia gani na mahusiano yako na Mungu? Ukienda mbele zake ukamwambia iko ambacho unatamani kukipata, anakujibu muda huo huo? Au kwa sababu anaona mwanae bado hujaelewa, anatumia mtu mwingine kumuelezea ili aje akwambie. Kwa tujifunze mahusiano yetu na Mungu, tusiyapokee tu tukiwa kanisani. Tengeneza jitihada ya wewe binafsi kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, ili hata akikusemesha kwa sauti isiyo kubwa uelewe kwamba huyu ni Mungu anafanyaje? Anasema. Hata akileta wazo ndani yako ujue kabisa huyu ni Mungu anafanyaje? Anasema. Yaani uwe na mahusiano yako binafsi na Mungu. Jenga mahusiano yako binafsi na Mungu. Tunaona hapa Abraham uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni wa karibu sana. Hakuwa ana hofu ya kwenda na kumuuliza. Kwa sababu kuna kipindi akamwambia Mungu kwamba muda umefika, yani muda naona kama unaenda, mbona sasa huyo mtoto sipati? Muda unasogea, umri unaenda, mbona sipati huyo mtoto ambaye ulikuwa unaniambia, mbona sina uzao? Maana yake ninapokwenda huyu ambaye ninaye mtoto wa mjakazi wangu ndiye ambaye atarithi. Mungu kweli atarithi mali zangu. Yaani kuna maana nyingine Mungu usinifanyie hivyo na vitu vingi sana. Kweli hivi unavyonipa, kweli mimi mwanangu sina, yani sina mtoto anayetoka kwenye viuno vyangu. Yaani Abraham alikuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumueleza. Sasa je, wewe huo ujasiri unao? Au ukishaitenda ile dhambi moja hauwezi kurudi mbele za Mungu kumuuliza, kumwambia, unajificha. Mungu ni Mungu wa rehema na anapenda. Yaani ukikosea nenda mbele zake, unamuomba, ukishamuomba mnamalizana, ukipeleka haja zako ni rahisi sana kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisogea mbele kidogo, Neno la Mungu linasema Abraham akamwambia Mungu, nitajuaje kama unanipa hii nchi? Sababu ni msimu mpya Abraham alikuwa anauingia. Mungu akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke. Sikiliza hayo maelekezo. Baada ya Abraham akamwambia Mungu, nitajuaje umenipa hii nchi? Sikiliza kitu ambacho Mungu anamjibu. Akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua, huyu ni dovu, na mwana njiwa. Mungu alikuwa anahitaji sadaka kwa Abraham kabla hajamrelease kuingia majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Abraham kamuuliza Mungu swali. Mungu akamwambia kwamba nipatie, yani hupewi tu nchi hivi hivi kumiliki, huingii tu kwenye majira mapya kiholela holela, unatakiwa ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekuwa tuna mazoea, tukiwa tunaingia kwenye msimu mpya, unaenda unaachilia sadaka. Yaani unawezekana unasema lakini hauingii ndani zaidi kujua kwenye huu msimu mpya Mungu anataka ufanye nini. Yaani ukishajua leo ni birthday yangu, kwa hiyo ni birthday yangu, naenda naachilia sadaka, unamshukuru Mungu ndio umemaliza. Pasipo kujua kwenye hayo majira yako mapya ya mwaka mpya kuna vitu, kuna kazi unatakiwa uzifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia leta hivi vitu. Hivi vitu vilikuwa ni sadaka. Humwoni Abrahamu akimwambia Mungu, sasa hawa mbuzi sina mke, nina mbuzi dume. Yaani Abraham habagain na Mungu. Jinsi ambavyo alikuwa anamjua Mungu wake, ana mahusiano na Mungu wake vizuri. Wewe umesemeshwa jamani, peleka vizimba. Sasa Mungu, mimi mshahara wangu ndio huu 150,000. Unaanza. Kizimba wamesema 150,000. Mungu naomba nipeleke 60,000. Hapo unamsihi Mungu akuingize kwenye majira mapya. Unaanza kumpa Mungu condition. Mungu, nikitoa hii 60,000, unampa Mungu mahesabu sasa. Itabaki kiasi kadhaa. Mungu, sijanunua chakula nyumbani. Yaani unaanza unamuelezea kwamba hiyo laki yako na nusu ndio mshahara wako au 200,000. Mwisho wa siku unaambia Mungu, mbona hata 10% huaga natoa. Abrahamu alikuwa anatoa 10%, sio kwamba hakuwa anatoa. Lakini hii ilikuwa so sensitive kwa msimu wake ambao alikuwa anauingia. Alikuwa anatakiwa kumiliki nchi. Hiyo nchi hakuwa anatakiwa kumiliki yeye na uzao wake. Abraham alikuwa anamsihi Mungu kwa ajili ya uzao. Bwana Yesu asifiwe. Huoni akimpa Mungu condition? Kwa sababu alijua, ndio maana anasema alimjua Mungu wake. Kwamba hata nikitoa hawa ndama, nikitoa hawa kondoo, nikitoa hawa njiwa, Mungu atanitokelezea tu. Mimi nachotakiwa kutii. Unaambiwa ndugu yangu, jitahidi basi somesha wale watoto yatima pale, tunza yule mjane. Mungu, wale wana mirathi. Kwani Mungu hajui kama wana mirathi? Usikute muda huo hiyo mirathi iko mahakamani, muda hujafika wa kwao kuchukua hizo haki zao. Kwa kipindi hicho wana shida, wanahitaji chakula, wanahitaji ada, wanahitaji kodi. Wewe unamwambia Mungu wana mirathi. Humuoni Abraham akimpa Mungu condition? Akatoa ambavyo alitakiwa kutoa, akampa. Alivyoviweka sasa, kuna kitu kikatokea hapa. Manake Abraham alivyoiachilia ile sadaka hakuondoka. Maanake aliendelea kuchungulia, inawezekana alikuwa anaomba, inawezekana alikuwa anatamka, yaani alikuwepo kwenye yale mazingira. Kuna watu wakishaachia sadaka wamesahau, wameondoka, yaani hata hawakumbuki. Humkumbushi hata Mungu. Huna hiyo tendency ya kumkumbusha Mungu. Ndio maana mpaka leo umestaka, kwa sababu umetoa mno. Yaani unatoa kama unamsaidia Mungu, as if sio sadaka, wakati ni sadaka. Na sadaka ni manukato mbele za Bwana. Yaani kwa nini usiende mbele za Mungu kumkumbusha Mungu sadaka ambayo ulitoa? Yaani wewe ukishatoa, umetoa, umemaliza, ndio umeshaendelea na shughuli zako. Unasubiri tena sadaka nyingine itangazwe, umepewa bahasha, umeandika maombi yako 6, unaenda unaweka. Ndio imetoka hiyo. Yaani yale maombi hata huna diary ya kuandika na kufanya evaluation. Huna. Ushaandika ndio ushamalizana, ndio umeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wananielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akawa anaangalia ile sadaka. Neno la Mungu linasema kukawa kuna kitu kimoja kikatokea. Wakaja tai. Ukisoma kwenye Bible ya Kiingereza anasema evil birds. Maana yake ni spirit ambazo hazikuwa nzuri. Zikawa zinaenda zinataka kudonoa. Akazitoa. Ndio maana anasema Abraham alikuwa anaangalia sadaka yake. Asingeangalia Abraham, asingeona yule tai akitaka kudonoa. Alikuwa yuko makini sana na alichokitoa. Inawezekana kilimuuma, lakini alitii. Kuna sadaka zinauma wapendwa. Mimi kuna hiyo moja naikumbuka. Hadi kuna muda namuulizaga mume wangu, hivi tulisikia sauti ya Mungu kweli au tulienda tu tukatoa? Yaani iliuma isivyo kawaida. Kwa Abraham alikuwa anatazama, akamwona yule tai pale. Ni nguvu ya giza ambayo ilikuwa inataka kukwamisha baraka ambazo alikuwa anatakiwa kuzipokea Abraham. Yaani ilijua ile nguvu ya giza kwamba Abraham anaenda kufunga agano. Kwa sisi lazima tupite tu disturb hapo. Wamekunyima utayari wa kutoa, wanajua ukitoa nini kitatokea. Wamekunyima utayari wa kutoa kwa sababu wanajua, yani ukitoa ndo umetoboa. Wanakunyima ule utayari wa kulinda unachotakiwa kukitoa kwa sababu wanajua wewe ukishatoa umemaliza, umeondoka. Akija tai anadonoa, anaita na ndugu zake, wajomba, shangazi, wanamaliza. Ukienda mbele za Mungu, ambao Mungu nilitoa, Mungu anasema ulitoa nini? Mbona hata ukilinda ulichokitoa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Abraham hivi ni Abraham alikuwa yuko makini na sadaka yake. Kutoa mwananjiwa sio kitu rahisi. Kutoa kondoo mke na mbuzi wake wanazalisha, yani anapokea na multiply. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alitoa kitu ambacho kina faida. Ndio maana akasema sitoki. Yani sitoki. Kwa hiyo mwisho wa siku akamfukuza yule tai. Yule tai akafanyaje? Akaondoka. Tunakuja kusoma hapa mstari wa 12. Inasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Unaona hiyo hofu ambavyo ilikuja, eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yule tai. Mmesahau? Mmeelewa eh? Ehe. Kwa Abraham kalala, lakini ana mang'amu. Anakumbuka. Abraham amelala, anakumbuka kitu ambacho kilikuwa kimetokea muda ule kabla hajalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zipo nguvu za giza zinakusubiria kwenye majira sahihi, msimu sahihi, zikudisturb. Zingine zinawezekana zisije zikala, zinakusumbua tu ulose focus. Zingine zinakuja zinakula, na zingine unaziona unashindwa kuelewa kama ni nguvu za giza. Unashindwa kulinda kwa sababu huna uelewa kwamba sadaka ukiiachilia, hakikisha unaifuatilia, hakikisha unamkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatoa sadaka siku zote wapendwa, especially ikiwa ina maagizo kutoka kwa Mungu, Maanake Mungu paka anaachilia maagizo, kuna vitu anatakiwa kuachia kwako. Kwa Abraham ilikuwa anapewa nchi, anaachiliwa uzao. Sasa sijui wewe kwako katika mwezi huu wa mwezi wa 9 unatamani Mungu afanye nini kwenye msimu wako? Unatamani Mungu aachilie nini kwenye majira yako mapya? Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tutakuwa tuna prayer point mbili. Prayer point ya kwanza nasema kuomba katika mabadiliko ya majira, ndoto zisitumike kuzuia taarifa sahihi. Tunamwona Abrahamu alivyolala, hofu ikaingia kwa sababu ya ndoto, kwamba chochote ambacho utatakiwa kukipata kwenye majira haya, ndoto zisizuie. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa.
Mwabudu Bwana.
Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza, weza kutenda yaliyo makubwa. Unaweza, yeah, unaweza Bwana, unaweza, unaweza yaliyo makubwa. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza yaliyo makubwa. Unaweza zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi tuombavyo Bwana, zaidi tuwazavyo. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
Prayer point ya kwanza nasema kuomba katika mabadiliko ya majira, ndoto zisitumike kuzuia taarifa sahihi ambazo unatakiwa kuzipokea. Nenda mbele za Bwana. Baba, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa nafasi nyingine ambao umetupa jioni ya leo, e Bwana. Ikiwa ni siku yetu ya 4, tunasema asante e Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekusanyika kwenye madhabahu yako e Bwana, akikusii kwa ajili ya majira mapya, akikusii kwa ajili ya msimu mpya e Bwana. Wako ambao wanaingia katika huu msimu Bwana, wakibadilisha miaka katikati ya miaka yao. Wako ambao e Bwana wanaingia kwenye haya majira e Bwana, wakikusii kwa ajili ya afya zao. Wako ambao wanaingia Bwana kwenye haya majira ya kukusii kwa ajili ya uzao wao. Wako ambao wanaingia kwenye haya majira e Bwana, wakikusii kwa ajili ya ujenzi ambao watauanzia.
Wako e Bwana, kila mmoja kulingana na anavyoingia e Bwana, ndani yake ana ndoto, ndani yake ana shauku, ndani yake e Bwana anatamani mabadiliko. Ripandarabakoria manderebo sobra kantaya manderebo sia makata ripa kandarabakata ribadebo shabria makanderebo sobra ripa kanderebo sobria makanda ramakanderebo kota makanda. Katika e Bwana haya mabadiliko ya majira, ripa kanda, ndoto zisitumike e Bwana, zisitumike kuzuia taarifa sahihi ambazo utaziachia e Bwana. Tunaona ambavyo Abrahamu ulimpa maelekezo akafuatiliza maelekezo, ripanda bakota mahadia makata, kila taarifa sahihi e Bwana ambayo natakiwa kuisikia mimi mwanao, ripa kanda rabakaria makanda ribadabazibria bakaria mahadia bakata habradeboshika bakandere sobria karia mandara basobria kata makanda rabakanda rabadia bakata obria mahara basaka. Hizo ndoto e Bwana zisitumike kuzuia taarifa sahihi. Hizo ndoto e Bwana zisitumike kuzuia taarifa sahihi, maana zipo nguvu za giza ambazo zinaniletea taarifa ambazo sio sahihi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia maelekezo tofauti tofauti. Ripa kandarabataya. E Bwana, kwenye haya majira hizo ndoto zisitumike. E Bwana, kwenye haya majira hayo maono yasitumike. Ribadabakaria maharabadabashata. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumsihi Bwana, ili zitakapokuja hizo ndoto Bwana akazipangue au akusaidie kuzitoa. Tunamwona ambavyo Abrahamu ripa kandara shakataya alivyokuwa very sensitive ramandebo sobria, maana kuna taarifa alikuwa anazisubiria, kuna taarifa muhimu sana ambazo alikuwa akizisubiria. Zipo taarifa ambazo unataka kuzipata kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi. Kantaya manderebo sobria manda, na shetani hajalala na kutazama, na shetani hajafunga macho, anapita kama simba angurumae, ili aje ale hizo sadaka, ili aje hayo mandoto. Rimandebo sobria makaria manda rababababa kanda badabadia yepredebo sobria. Wako ambao wanaingia kwenye msimu mpya wa mahusiano, eripandaya mahara eripandara mandabadibrodia. Wako ambao wanaingia kwenye msimu wa kuitwa wa mama na kuitwa wa baba, maana yake katika msimu wataconceive. Ripandebokota makandia bada. Kila mtu ana majira yake, kila mtu ana msimu wake, kila mtu ana majira yake. Wako ambao wanaingia kwenye majira ya shule, wako ambao wanaingia kwenye majira ya ajira, wako ambao wanaingia kwenye majira ya kujiajiri wenyewe, wako ambao wanaingia e Bwana kwenye msimu mpya wa utumishi. Rabakanderebo sobria. Paza hiyo sauti. Je, ni majira gani unaingia ambao unataka kumsihi Bwana? Hizo ndoto zisitumike kuzuia taarifa sahihi. Ripa kandarabakota manda. Maana katika hizo ndoto shetani asiweke uharibifu, shetani asileke uharibifu, asiweke hofu. Rapakanda. Maana wengi unasa hapo, wengi unasa kwenye ile lango la ndoto, wengi unasa kwenye ile lango la ndoto. Kuna taarifa ambazo sio sahihi huwa zinapita zinakuwahi, ili usikamate majira yako sawa sawa. Ramanda badabakaria manda. Paza hiyo sauti mbele zake kama unajua kabisa msimu huu ni wa kwako, majira haya ni ya kwako. Kuna sehemu natakiwa kwenda, kuna sehemu natakiwa uvuke, kuna sehemu natakiwa ukae, kuna sehemu natakiwa umilikishwe. Ribadabakaria manderebo sobra habrika tabakata makanta yebredebo sobria makaria mantaya. Kama unajua kuna agano ambalo Bwana anatakiwa afunge na wewe, nenda mbele zake. Chochote kisitokee Katikati kikaharibu chochote kisitokee katikati, kikaharibu huo msimu ambao unatakiwa kuuendea. Rapa baba karabadabadabadia yebredebo shakatayamanda ipazekodabadibokota obredebo sobria bakanda sobra yebredebo sobria bakanda badabadia yepakadaba sabria bakanda dabadia yobredebo sobria bakanda debo sobra yepakadabadaba jebria yipakanderebo sobra kadia bakata yipanda bakodobodobodobodiba yepredebo sobria bakata obrakadebo sobria bakata ripakanda badabadia abria bakata. Muombe babako kwamba hizo nguvu za giza zisiingie kwenye njia yako. Hizo nguvu za giza ambazo zinasubiri uingie kwenye majira yako zisikutege, zisiachie mauti, zisiachie hofu, zisiachie wasiwasi na mashaka, zisiachie doubt. Ribadabasobria bakanderebo sobra abakanda mana mandaya. Wako ambao wanaingia kwenye huu msimu mpya, Bwana anakwenda kuachilia uponyaji kwenye familia zao. Ripanda bakoria manda basobria yakarabadabadabadia. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Wewe uliye una shauku ya kuingia kwenye msimu mpya, paza hiyo sauti mbele za babako. Wewe ambaye una shauku ya kuingia kwenye msimu mpya, rimanda basobria bakanda basobra yeba shekete bokoda badia yeba kanda rabada basobria bakata ipaseko dobo dobo kota. Wako ambao wanaingia kwenye msimu mpya, hiyo package ya heshima na mamlaka ni kwa ajili yao. Msi baba yako yepejeze bozo buya, maana umezalauliwa sana, maana umezalauliwa sana. Ripa kanda rabakora badia ripa tabakata bakata. Haya majira mapya ni wewe kuheshimishwa. Rabadebo sobria badia yebredebo sobria bakanda rabadia habradebo sobra kadabakata yikatamanda badabadi bredia bakota. Paza hiyo sauti zaidi. Yesabatia, yesabatia. Ni msimu mpya, ni majira mapya, ni maelekezo mapya, ni taarifa mpya, ni agano jipya. Ripanda basobria mataya habrike debo sobria bakata konta mandere sobria mandere sobra hakadaba kanda bazobria bakota obre debo sobria makata. Maana yake ni utambulisho mpya. Yebe zibre debo sokotaya rikandabasia, maana yake ni umiliki mpya. Ripanda bakorobo zobria manda kanta manta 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 okodia manda rabasaka ikantaya mandere sobria manda ipande bokoto bokota. Endelea kumsihi babako, endelea kumwomba akandia mandere bosokodia. Hizo ndoto zisitumike kuzuia taarifa sahihi, maana wako ambao watapokea hizo taarifa. Yebozobria bakanta manda hokotopokota, kusiwe na resistance yoyote, kusiwe na ucheleweshaji wowote, kusiwe na manipulation yoyote. Ripanda basopria bakata abradebokota. Kama kulinda unatakiwa ulinde, maana yake hautoacha kuomba katika hayo majira yako. Kanta manderebosopa, maana yake kama ripa debo sopria manda yebre debo sopria bakanda da basopra ipatabakata bakata opre debo sopria bakata ripanda bakota banda. Maana ziko nguvu za giza ambazo ziko kwenye madhabahu za kwenu zinakusubiria uingie, zimeze, uingie, zikupokonye, uingie, zistopishe hizo taarifa sahihi. Kanta ya mantea makanta ripa daba sobria bakoria manda opo dibakata. Endelea kumsihi babako. Hii prayer point ni prayer point sensitive sana. Endelea kumwambia Bwana opo Boda, opozo boda, opozo boda, opozo boda. Kila ambacho Bwana atakupa, kila maagizo ambayo Bwana atakupa kufanya, mwambie Bwana, katika haya majira sahihi nisaidie, taarifa zije sahihi. Ripandaba sobri amanda. Mwambie Bwana hata kama zitakuja zina ukubwa kiasi gani, mwambie Bwana nisaidie, niobey tu, nitii tu, nifanye tu. Ripandaba sobri makanta. Maana kuna maagizo mengine yakija huwa hayafurahishi kibinadamu, huwa hayafurahishi kibinadamu kabisa, huwa hayafurahishi kibinadamu kabisa. Rapandaba sobri makanta kanta ya makanta. Maana katika haya majira unatakiwa ulipie gharama, unatakiwa ulipie gharama. Ramanebo sobri makanta kanta ya manderebo sopra habria bahada obia bahada hakataya manderebo sopra yebredebo shikataya makanda habradebo soya kantaya manda hoposeketeya. Una dakika moja mbele, endelea kumsihi baba yako kwenye huo msimu, kwenye hayo majira mapya, kwenye huo mwezi wa 9, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Maana wengine wanaingizwa kwenye majira mapya, maana wengine wanaingizwa kwenye msimu mpya. Rapandebo sobria bakata ibradabadabashoka dabakota hokotobokotobokota ripandaba sobria badebo sobra hakantaya manderebo soka ripandadadadadabasheka dabakota yepeseke debo sobria bakata. Ni msimu mpya, ni majira mapya, ni mawazo mapya, ni direction mpya. Ripazekatabakota kanta ya makanta, kanta ya makanta. Ni muda ambao sio wa kwenda mbele za Bwana na kulalamika, ni muda wa kutii kile Bwana anachokuambia kufanya. Ripazekatabakatabakata yepakatabakatabakatabakata ripandabasobria madebo sopra habradebo sokotobokota yemashenderebo sopa. Baba, tunasema asante. Tunakwenda kwenye prayer point ya pili. Hii unaenda kufanya declaration kwamba njia za baraka ziwe huru. Hii unaenda kutamka. Hii haubembelezi. Bwana Yesu asifiwe. Hii unaenda kuamrisha hizo njia za baraka zinatakiwa ziwe huru ili uchote kilicho cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Paza hiyo sauti mbele za Bwana. Haya maombi ni ya kucommand, sio ya kunongoneza. Kama unaona jirani yako atakusikia, bora usogee pembeni. Ni unakwenda kuamurisha, ni unaamrisha kwamba hizo njia za baraka ziwe huru. Maana yake hizo njia zimefungwa. Mpaka unaambiwa uamrishe, utamke, maana yake hizo njia za baraka zako zimefungwa. Sasa kama unaona jirani yako atakusikia, bora ukasogea pembeni. Yes. Bado sijasikia watu wakiomba wakiwa na hasira na njia zao ambazo zimefungwa, ambazo wanataka zifunguliwe ili wazione mwezi wa 9. Yes. Yes, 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 yes. Paza hiyo sauti zaidi, paza hiyo sauti zaidi. Hizo njia zinatakiwa ziwe huru. Hizo njia za baraka zinatakiwa ziwe huru. Hizo njia mwezi wa 9 ni kwa ajili yako. Hizo njia ni kwa ajili yako. Zinatakiwa ziwe huru. Zinatakiwa ziwe huru upite. Zinatakiwa ziwe huru uingie. Zinatakiwa ziwe huru upite uchukue. Ramandebo shoka tamanganda mandaya. Ribadabazobria bakata.
Amrisha hizo njia za baraka zilizo mbele yako. Wewe unajua ni baraka gani unazihitaji. Wewe unajua ni baraka gani umecheleweshwa. Hizo baraka zilizocheleweshwa, zilizofungwa, ndizo ambazo unatakiwa uziamrishe jioni ya leo kwa ajili ya mwezi wa 9, maana ni msimu wako mpya. Ramandebo shobria bakata kebadabakanda rabakota. Kila baraka ambazo zimefungwa juu ya uzao wangu ninaziamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo mlango ufunguke, nipite nichote hizo baraka kwa ajili ya uzao wangu. Amrisha, amrisha hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila baraka ambayo natakiwa kuishi mwezi wa 9, mwezi wa 9 ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninachukua hizo baraka, hizo baraka ninaamrisha ziwe huru, hizo baraka ninaamrisha ziwe huru. Paza hiyo sauti yako mbele za Bwana, omba haya maombi, amrisha hizo baraka ziwe huru. Sio muda wa kubembeleza. Command, command, command. Iko mamlaka kwenye kinywa chako. Rimba dabakonda manaya ripa kanda dabakota. Kwa jina la Yesu ninaamrisha hizo baraka za uzao juu ya watoto wangu. Ninaamrisha hizo baraka za uzao juu ya watoto wangu ziwe huru, maana umesema Bwana, watoto wangu watafundishwa na wewe, nao watakuwa na amani tele. Ninaamrisha hizo baraka za amani juu ya uzao wangu ziwe huru. Ninaamrisha hayo malango ya baraka za amani, maana watoto wangu watafundishwa na wewe, watoto wa nyumba hii watafundishwa na wewe, watoto wa Reality of Christ Dodoma watafundishwa na wewe. Ninaamrisha haya malango ya taarifa sahihi yawe wazi kwa jina la Yesu. Endelea kuamrisha, endelea kuamrisha. Hizo baraka lazima ziwe wazi, maana yake kuna sehemu zimefungwa. Hizo baraka ambazo zimesimama kwenye biashara yako, amrisha wateja ambao waligeuzwa njia wageuzwe wa kuelekea wewe. Kuna namna, kuna maombi unatakiwa uyaombe. Geuza miguu yao ipite kwenye duka lako ifike, waingie wanunue, wasiingie tu kuulizia bei. Maana yake kuna baraka za wateja zilifungwa, sasa ni kinywa chako kuzifungua. Maana yake mwezi wa 9 unatakiwa ukusanye, mwezi wa 9 unatakiwa ukusanye. Ramanda bakota manda bazopra yepredebosoka makata makata. Paza hiyo sauti, amrisha kuwa na hasira dhidi ya hizo baraka ambazo zilifungwa. Hiyo hasira ya kiungu wake ndani yako, maana yake zipo, ndio maana mpaka leo hujazishika. Ziko baraka ambazo huwa zinaachiwa kwenye ndoa, hata hiyo robo haujaila, hata hiyo robo haujaipata, maana yake zimefungwa kwenu, zimefungwa kwenye hizo madhabahu za kwenu. Ziamrishwe hizo baraka za ndoa zifunguke. Ni wewe ambaye unatakiwa uzifaidi, ni wewe ambaye kandarabakoria makanta pata pakata pataya. Maana neno la Bwana linasema ndoa na iheshimiwa na kila mtu. Ndoa yako haiheshimiwi, maana yake hakuna umiliki hapo, hauna baraka hapo. Hizo baraka zimefungwa, hauheshimiwi. Sio na mke wako, sio na mume wako, sio na ndugu zake, hauheshimiwi. Maana yake hizo baraka zimezuiliwa hapo. Hauna heshima kwa hiyo familia. Amuru hizo baraka, amuru hizo baraka za ndoa, amuru hizo baraka za ndoa, ziamuru, ziamuru. Kandarabakota bakata, ziwe wazi, ziwe huru. Rama mama mama shekataya. Paza hiyo sauti yako mbele za Bwana juu ya kila baraka ambayo imefungwa, juu ya kila baraka ambayo imezuiwa, juu ya kila baraka, kila baraka. Kariba dabashakataya kama zebria makata.
Wako watumishi wa Mungu ambao wanaishi chini ya kiwango cha baraka za Bwana. Wakati Bwana aliachia neno lake akasema, kila atakayenitumikia nitamheshimisha. Iko wapi hiyo heshima ya watumishi wa Mungu? Iko wapi hiyo heshima? Iko wapi hiyo heshima? Maana yake kuna sehemu imebanwa, kuna sehemu imefungwa. Command, command, command. Hizo baraka. Umeona wazazi wako wakiwa watumishi, lakini hukuwahi kufaidi hizo baraka za utumishi. Paza hiyo sauti. Ripa katabakatamanda yebredebosopria bakata. Kila mtu kwenye eneo lake ambaye anahitaji hizo baraka, command, command. Hizo baraka ziwe huru, hizo baraka ziwe huru, hizo baraka ziwe huru, hizo baraka ziwe huru. Ribadabakorobodobodia yebredebosopria bakata. Paza sauti yako. Hizo baraka zinatakiwa zikufikie, maana ni haki yako. Sema tu kuna namna haukuweza kuzitamka vizuri, kuna namna haukuweza kutikisa hizo mbingu vizuri, kuna namna hiyo sauti yako haikuweza kupiga hizo madhabahu za kwenu zikaweza kuachia. Rapatabakatabadabadia ripandabakota badabasobra rimandabasokodoya yebredebosobria manderebosoka hakataya mandarabasobra. Tunaona ambavyo Abrahamu alitoa zile sadaka, zile sadaka zilimpa access ya kuingia kwenye umiliki wake. Rimandabakota makata. Kwa Abrahamu ilikuwa ni kutii ile sadaka. Yepaseketebokota rimandabakota makanta okota mandabasobra yepotobosobria manda ebredebosa haya ikandarabakoria bakanda. Una agano gani ambalo unatakiwa uingie na Bwana katika huu msimu mpya? Wewe kama mwanadamu umefanya jitihada gani ili hizo baraka zako ziwe huru? Rama mama mama shekataya habredebo sobria manda yepatapakatapatia ekerebo sobria bakanda hakataya manda hobredebo sobria. Endelea, endelea kutamka, endelea, endelea kutamka hicho ambacho unakitaka. Hizo baraka haikuwa baraka moja, ilikuwa baraka ya kumiliki ardhi, ikawa na baraka ya uzao. Okapatapatakatapataya yepatepokotopotokatapatia ramanamanamashanta ramanamanamashakataya yebredebosobria manderebosoka hakataya manda. Praise team, John mbele. Rimande koza kataya yeboshia yeboshia. Endelea, tuna dakika mbili mbele. Ikatama sobria makanta hokotaya manda rabasobra ipatabadobodobokodobodia yebredebo sobria bakanda rabasobra yebasheke debo sobria rimanda bakanda rabadabadabadaya hobria mahanda hobria mahanda yepasheke debo sobria. Endelea, endelea kuwa, endelea, endelea kutamkia hizo baraka zako ambazo zinatakiwa ziwe huru. Endelea kupaza hiyo sauti, endelea kuamrisha hayo marango yanatakiwa yawe wazi. Hizo baraka zinatakiwa ziwe wazi kwa ajili yako. Rapadabadabazopria opredebokota manda ikamanta ya manda rabakota. Endelea kupaza hiyo sauti mbele zake. Ekaramanda basobria abadabadabadabadabadabada yabadabadabadabadabadabakanda badaya obredebokoda badabasobria oribadekozakataya ikandarabadamandabazoka. Maana alisubiri Abrahamu afanye ili yeye afanye. Anasubiri wewe upaze sauti juu ya hizo baraka ili yeye apite akupatie hizo baraka. Ripa kandarabakota okotaya. Maana baada ya muda moto ulifuka kwenye zile sadaka, moto ulikwenda juu. Ripa ndabakota mandarabasopra. Maana Bwana alikubali, aliridhia hiyo sadaka ambayo alimwambia Abraham toa. Ye kariba debo sobria manda Sadaka yako ya kwanza. Kamata hiyo sadaka yako. Kesho tutakuwa tuna sadaka maalum ya kumshukuru Mungu, ya kufunga naye agano kwenye mwezi wa 9. Maandiko yamekuwa wazi kabisa juu ambavyo Abrahamu alifanya, kwa sababu alikuwa anatakiwa kuingia msimu mpya. Utachukua sadaka, utachukua bahasha, utaenda nao nyumbani, utaomba. Hatuandiki maombi safari hii. Ni wewe unatakaje mbele za Bwana? Kuna agano gani ambalo unataka Mungu afunge na wewe? Maana yake tunapoingia mwezi mwingine ni majira mengine. Kwa hiyo ni makubaliano yako wewe na Mungu. Mkiwa mmeenda huko sirini na Mungu wako, muende muongee. Atakachokuambia kufanya, fanya. Utainua sadaka yako. Naomba watu wote tusimame. Kama una shida yoyote simama. Baba, tunasema asante. Asante Bwana, ikiwa leo ni siku ya 4, tumeendelea kuona ukuu wako, tumeendelea kuona uaminifu wako, tumeendelea kuona upendo wako, tumeendelea kuona nguvu zako zikitusaidia. Maana hakika kwa nguvu zetu tusingeweza. Tunasema asante Bwana kwa kila mmoja ambaye amefika katika madhabahu yako na kila mmoja ambaye Bwana ametuangalia kupitia online. Wote kwa pamoja ninawaleta katika madhabahu yako Bwana, nikisema asante. Nikisema asante. Maana yake safari hii katika haya majira tunakwenda kuingia, hatutoingia tukiwa hatuna maarifa. Tutakaa, tutaulizana, utatusaidia na utatupa taarifa ambazo zitatutegemeza. Asante Bwana, maana hiki ambacho utakifanya Mungu hakitoishia kwetu tu, hata vizazi na vizazi. Tunakushukuru Mungu. Endelea kusema na watoto wako e Bwana, kwa sadaka ambazo watatakiwa kubeba siku ya kesho. Mungu usinyamaze. Ongea kulingana na uelewa wao. Maana yake tumetofautiana kwenye level za kukuelewa. Ongea e Bwana kwenye kila level ya mtoto wako ili akapate kuelewa e Bwana kila maagizo ambayo utampa kwenye huu mwezi wa 9, ili Mungu agano likasimame, na Mungu wewe ukatukuzwe, na Mungu wewe ukashukuriwe, na Mungu wewe ukaaminiwe kupitia koo na familia zetu. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Amen.